Bwana asifiwe. Habari ya asubuhi, hamjambo? Basi naitwa Dr. Wilson Tayo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo na nafasi ambayo Bwana amenipatia kuiona siku ya leo. Imekuwa ni baraka. Moyo wangu nampa shukurani na utukufu mrudie kwa kila jambo chini ya mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja wenu ambao unajiunga na mimi katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Kwa niaba ya wale ambao hamuelewi Kiingereza, ndiyo maana nimeweka hii channel na najifunza Kiswahili kuwaongelesha ili mpate ufahamu wa kile kinaendelea na vile unaweza kujilinda, vile unaweza kujiokoa, vile unaweza kujisaidia na masuala mengi ya maisha. Naona yako mambo mengi ya maisha ambayo unaweza kuwa unahitaji Mungu aweze kusaidia. Sasa asubuhi ya leo kuna hizi shell ambazo nataka nifundishe vile unaweza faidika nayo katika maeneo moja. Kuna video niliweka katika Global Solution for All Mankind inayozungumzia jinsi vile unaweza kutumia hii shell kulinda mwanamke ambaye si mwaminifu. Kuna wale wanawake ambao si waaminifu, sehemu ambayo ni ya mume wao wanapeana kwa kila mwanaume, na unaweza kuwa unampenda, ungetaka kuachana naye, lakini unataka kujilinda, kumlinda ili asije akaangukia jambo lile. Kuna vile unaweza kutumia hii, na hiyo video nitakuja kuizungumza hapa katika lugha ya Kiswahili ili mpate kuelewa. Ila leo ninataka nizungumze ili unaweza kutumia shell hizi kuweza kusaidika katika maeneo za ulinzi. Ulinzi wowote uwe wa kiroho, uwe wa kimwili, hii inaweza kusaidia. Mungu ametupa hizi vitu. Tukishapata maarifa yake vile tunaweza fanya, basi vinakuwa vya msaada. Wafahamu kwamba wakati Mungu alipeana mamlaka, kusudi lake la kuumba mbingu, kuumba nchi, anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na wanyama wa mwituni. Maana yake ni kwamba bahari iko chini ya mamlaka ya mwanadamu, anga liko chini ya uwezo wa mwanadamu, na nchi kavu iko chini ya uwezo wa mwanadamu. Hayo maeneo tatu yote Mungu alipeana chini ya uwezo wa mwanadamu na vitu vyote ambavyo viko pale ndani. Ndio unaona Yoshua anaambia jua lisimame ili wamalize vita na Waamaleki. Unanifahamu hiyo? Unaona Eliya anasimamisha mvua, anafunga mvua kwa siku 3 ili isiweze kufanya nini? Kunyesha duniani. Unaona Musa anaamrisha mavumbi inakuwa wa chawa. Unaona hiyo yote inatokana na uwezo ambao Mungu amepeana kwa mwanadamu. Katika nchi kavu, katika nchi ya bahari, Yesu akiwa mwanadamu duniani anaamrisha bahari itulie na inamsikia na inatulia. Anakuja anadaiwa masuala ya madeni kulipa taksi, anatuma Petro kwenda baharini, tafuta samaki, utapata samaki moja mkubwa, ako na pesa inayoweza kulipa madeni yetu. Hiyo yote ni maarifa ambayo unapata uelewe. Katika bahari kuna viumbe na kuna wanyama na kuna masamaki na kuna vitu vya kila aina ambavyo ni msaada kwa mwanadamu. Sasa mojawapo ni hiki kitu ambacho kinaitwa shell. Hii unaweza kuitumia kwa ulinzi na Mungu akakulinda. Utafanya namna gani ili uweze kuitumia? Nisiweke mambo mengi kwa hii video, wacha nilenge hiyo kitu moja, nitakuja na ufafanuzi mwingi baadaye. Unaweza tumiaje kwa wale ambao Mko na watu ambao hamuamini, watu wanataka kuwaua, watu wanataka kuwawekea sumu, watu wanataka kuwaibia, watu wanataka kufanya vituko vya kiroho, watumie maroho machafu, watumie uchawi, wategee uchawi kwa maboma, wachimbe maboma kwa watu, wapatie gifti hizi karama zenye watu wanawapatia katika harusi, mnapofanya harusi, mnapozaa watoto wapya, basi mnaposherekea birthday, hizo sherehe zote zimejaa vituko. Zimejaa vituko. Watu wanapoleta zawadi wanaleta wakiwa wameroga. Watu wanapoleta siku ya harusi watu wanafanya vituko ili msifaulu kwa hiyo ndoa. Sasa utaweza fanya namna gani na hii shell ikakusaidia? Tafuta mbegu ya alligator. Pilipili ya alligator ni kama hii. Watu wengi ambao wananiagiza alligator pepper, mimi nataka niwatangazia kwamba mimi siuzi alligator pepper. Hii pilipili mimi sijaanza kuuza. Manake kuiuza ni lazima niwe nazo nyingi. Sasa zile ambazo ninachukuanga kutoka Nigeria zimeisha. Hizi pilipili zinatoka Nigeria, hazitoki mahali pengine. Lakini nataka mwakani, Mungu akinijalia, nianzishe duka kubwa ambalo linaweza kutumika hapa East Africa. Duka kubwa sana ambalo liko na bidhaa vya kiroho. Wale mko Tanzania, wale mko Uganda, wale mko Kenya, wale mko wapi, hilo duka litawaserve. Tawaletea vifaa vyote vya kiroho ambavyo vingi ninazungumza hapa na mwezi kuvipata. Hizo vifaa zote nitaleta hapa, nitatengeneza duka kubwa, alafu yenye itakuwa ni kama warehouse. Itakuwa na warehouse hapa, italeta hiyo bidhaa. Vile vinavyoharibika haraka tutaangalia kama watu tutakuwa tunaleta na order, lakini vile ambavyo vinaweza kukaa nitavikalisha hapo. Kama hizi pilipili za alligator, hizi vinakaa muda mrefu na dunda miaka bila kuharibika. Sasa chukua mbegu moja tu kutoka katika shell hii, ili fruit. Chukua mbegu moja, alafu utahitaji shell moja uingize ndani ya shimo hapa. Sindilia mbegu moja ya alligator hapa kwa shimo. Ukishamaliza sindilia, tafuta karatasi au nguo ya woolen, nguo ya woolen ama karatasi uweke ndani. Unaona? Alafu tafuta uzi mweupe. Sasa kunja ndani ya karatasi ikae hivi. Ukishakunja itakaa hivi hapo ndani. Alafu chukua uzi mweupe huu, funga nao ikae namna hii kama vile hii kitu imekaa. Hizi kwa kizungu, kwa Kiswahili, wale ambao wanakutana vitu kama hizi huwa wanaita irizi. Wahubiri wengi wanakutana vitu kama hii wanasema fulani alikuwa na irizi. Wengine mnafikiria kwamba kila kitu yenye imefungwa hivi inaitwa irizi. Haujui ni nini yenye iko ndani. Waweza funga hivi na ni pesa tu umebeba. Waweza funga hivi na ni kitu tu kwa sababu ya usalama umefunga. Sasa kila mtu akiona kitu imefungwa namna hii anaiita jina kulingana na vile anajua. Sasa hii unafunga ikae namna hii. Ikisha kaa namna hii unaiombea, soma Zaburi 91, soma yote. Unaweza kujikaza isome mara 7. Ukimaliza weka hapo ndani ya hiyo kitabu, alafu funga, wacha ikae siku 3. Alafu uchukue, unaweza kuiweka katika mkoba wako, weka katika nyumba yako, weka ndani ya sanduku lako, weka ndani ya kipochi yako ya kubebea pesa, weka ndani, ni kadogo tu, funga kadogo, alafu unaweza tembea nao. Ni nzuri sana kwa wale mnaosafiri, madriver mnaoendesha magari, ni nzuri sana kwenu, itawasaidia mambo ambao uchao umejaa na mambo ya kushika watu, kwa kizungu tunaita rapist. Kama ni msichana, kama ni kijana, watu wanakuja kukidnapi, mambo ya kukidnap na kuchukua na kuitisha hela. Hii ni kitu inaweza kusaidia. Mungu atakulinda, Mungu atakupatia ulinzi, Bwana Yesu atakusaidia wakati ambapo unafanya hivi.
Hiyo ni uwezo moja Mungu amepeana wa kusaidia mwanadamu. Kuna watu wanasema kwamba bora nimeokoka, niko chini ya ulinzi wa Yesu, sihitaji kitu chochote. Huhitaji kitu chochote kwa sababu huna maarifa. Kwa nini unaketi, unaenda unaoga na umeokoka? Si ukae tu namna hiyo kwa sababu umeokoka, huwezi kuwa mchafu. Kwa nini unachukua sabuni ndio unaogea? Kwa nini usioge tu basi, hata usitumie maji? Manake wewe umeokoka. Usafi. Maandiko inasema hivi katika Yohana 15 mstari wa 3. Inasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililosema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tawi lisipokaa ndani ya mzabibu hukatwa na hutupwa nje, lakini mkikaa ndani yangu basi ninyi mmekwisha kuwa safi. Yesu ndiye anazungumza maneno yale baada ya Mwanzo na pili pale akisema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lizalo ulisafisha na kila tawi lisilozaa ulikata. Basi akasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno yangu limekaa ndani yenu na maneno yangu yako ndani yenu. Kwa ajili ya neno lake umekwisha kuwa safi. Sasa kama umeokoka na unaamini hilo neno, mbona bado unaoga? Mbona bado unapiga mswaki? Mbona bado unajirembesha? Na unasema umeokoka, hutaki kitu kingine? Ni kuelewa uelewi. Ufahamu ndio hamuna. Maandiko inakuwa ni vitu ambavyo Mungu lazima kufunulie ndio uelewe. Sasa ukiweka hii kwa nini itakusaidia? Ni huyo huyo Mungu ndiye anakusaidia na hiyo. Unaomba nayo alafu unaweka pale. Mungu atakusaidia. Ni kama vile tu unaomba ukimaliza unakula chakula. Kwa nini usiombe unasema haya mina nimeshiba sasa, sihitaji chakula ya mwili. Mwili unahitaji zake ukiwa hapa duniani. Wale ambao wameokoka, walokole, mnisikie. Ukiwa hapa duniani kuna mambo ambayo inahusika mwili. Huwezi kuyaacha useme oh, haya mambo hayahusiki, mimi nimeshaokoka. Umewahi kutana na Yesu kiroho? Sasa si Yesu alikuwa hapa duniani kimwili na alikuwa anatembea na duniani, anakula vitu vya duniani, ana nini? Anakaa mambo ya dunia. Kuna vitu ambavyo ni vya giza na kuna vitu ambavyo ni vya nuru, lakini ni vya mwanadamu. Sasa hii ni mojawapo. I'm not trying to convince you. Sijaribu kukufanya ndio uamini. Wewe sikia ujumbe, ukitaka kuamini amini. Kama hutaki kuamini, katalia kwa dini yako, kataa vile unajua, endelea na vile unajua. Wala ambao mnachukua hii, wala ambao mnaamini ndio yenu. Fanya hivyo utapata ulinzi. Ulinzi, Mungu atakulinda, atakuepusha na mambo mengi. Weka kwa chumba chako, weka kwa drawer yako kwa ofisi, weka mahali. Hakuna kitu yote ambayo itaenda makosa. Mungu akubariki. Naitwa Daktari Mtume. Bwana Yesu akubariki. Karibu kwa channel yangu, shiriki na wale wengine wafaidike na Mungu ataonekania. Asante, Bwana Yesu awape neema. Amina.